KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kubwa tutaenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Simba sasa hivi hali ambayo inapitia, namna ambavyo mashabiki wamekuwa na pande tofauti tofauti, kila mmoja akiwa na mtazamo wake, lakini pia uongozi wa Simba unaonekana pia ukiwa na mtazamo wake, na nimekuja hapa tujaribu kudiscuss kitu kidogo hivi. Jana mashabiki wa Simba baadhi walifanya mkutano wao wakijaribu kuwasilisha yale maoni ambao kimsingi wanadhani kuwa ni sahihi kwa uongozi wa Simba ili waweze kuchakata na kujaribu kufanya baadhi ya marekebisho ili mradi kikosi chao cha Simba kiendelee kurudi ama kiwe katika mwenendo ambao wao wanatamani kuona kwa namna gani. Ukiangalia Simba misimu takriban 4 mfululizo imeshakatika bila kikosi hiko kuweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na misimu kadhaa bila ya kombe la FA wala taji lolote. So kwa mashabiki unaweza ukawaelewa nini ambacho wamekuwa wanakimaanisha, lakini pia kwenye uongozi na wao pia wamejaribu kuzungumza kwa kile ambacho wamekifanya mashabiki. Sasa tujaribu kudiscuss kidogo, na nimekuja hapa mimi na wewe tujaribu kuangalia wapi Simba ambapo wanakosea na wapi ambapo mashabiki wanakosea. Sasa tukijaribu kuanza kuangalia jana mashabiki namna ambavyo walifanya place, kuna vitu vya msingi ambavyo walikwenda kuvihoji ama kuuliza na vingine wakiomba vitekelezwe, na wao kama mashabiki wanahisi ya kwamba ni vitu ambavyo kama Simba watavifanya basi wanaweza wakatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na kubwa wakijaribu kusisitiza namna ambavyo mwekezaji wao, tajiri wao Mohamed Dewji anavyoshirikiana na timu, namna ambavyo anatoa sapoti na timu, namna ambavyo anatimiza makubaliano ambayo waliingia yeye zidi ya Simba, na makubaliano ambayo alipaswa kuyatimiza na hayajatimiza, na sio dhambi. Unajua kwa lugha rahisi mtu kudai kwa mtu ambaye aliweka ahadi ni haki yake, kwa sababu kikawaida tunasema kwamba ahadi ni deni. Sasa ukijaribu kufuatilia mwekezaji Mohamed Dewji tangu yupo kwenye kikosi cha Simba, kuna baadhi ya ahadi ambazo aliziweka, lakini mpaka sasa hivi hazijatimia, na badala yake kunaonekana kuwa na kona kona. Mfano kulikuwa na ahadi ambayo aliweka ya kutengeneza viwanja vitano vya kisasa ambavyo watavitumia Simba Sports. Sasa lakini mpaka sasa hivi inaonekana bado lile swala ambalo kimsingi Simba walipaswa kuhakikisha wanakuwa na uwanja lakini halijatimilizwa. Sasa kama mashabiki wanapaswa pia kuhoji, lakini pia nimestaajabishwa na nimeshangazwa mno mara baada ya kuona statement kutoka kwa klabu pamoja na bodi ya wakurugenzi ya kikosi cha Simba kwenda kuwashutumu wale wote ambao walifanya ile place, kwa maana wale wote ambao walijaribu kuita waandishi wa habari na kujaribu kuzungumza. Sasa nimepata maswali kwenye hili swala. Inaonekana ndani ya Simba kuna changamoto kubwa ambayo changamoto hiyo hata mwekezaji mwenyewe ama Mangungu mwenyewe hawezi kuitatua. Mfano mara baada ya ile place kumzungumzia kwenye negative ways, kwa maana mdhamini wa kikosi hicho cha maana Tajiri Mo, tumeona ndani ya sekunde chache klabu ikaliact, lakini pia bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ikaliact. Sasa nikajiuliza swali jepesi, Mangungu kwenye kikosi cha Simba ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na kadhia hii ya kusemwa kwenye negative ways mara nyingi zaidi kuliko mtu yoyote kwenye kikosi cha Simba. Si tumeelewana? Hem, nielewe kidogo, nielewe taratibu. Mangungu kwenye kikosi cha Simba ndiyo binadamu ambaye amesemwa zaidi na mashabiki wa Simba, lakini Haukuona reaction kubwa ambayo ilichukuliwa na klabu pamoja na bodi ya wakurugenzi kuonesha ya kwamba hawafurahishwi na kile ambacho kinafanywa na mashabiki wa Simba. Why leo hao mashabiki ambao wamejaribu kuangalia upande wa pili, kwa maana upande wa mwekezaji, na kujaribu kuzungumza kile ambacho wanafikiria kwa ni sahihi na kinapaswa kufanywa na klabu, waonekane wabaya? Kwa nini yani? Kwa nini hao ambao wanajaribu kuhoji vitu ambavyo kimsingi vilipaswa pia kujibiwa kwa hoja, waonekane wabaya? Yani kwa nini? Hii sasa inatoa taswira ya wazi, taswira ya moja kwa moja ndani ya Simba kuna mgawanyiko mkubwa, na mgawanyiko huu kuna mashabiki ambao wanaamini ya kwamba Simba ipo mikono salama kwa mwekezaji, kwa maana Mohamed Dewji, lakini pia kuna mashabiki wanaamini Simba haipo katika mikono salama kwa mwekezaji Mohamed Dewji, kwa kile ambacho nahoji kwamba ameshindwa kutekeleza baadhi ya ahadi ambazo aliziweka na za msingi zaidi, mfano kujenga viwanja. Tukiacha hivyo, tunarudi sasa kwenye ngazi ya uongozi. Hii inaonyesha dhahiri shahiri uongozi wenyewe hauna maelewano mazuri. Japokuwa kuna watu pia wanahoji kama uongozi hauna maelewano mazuri, kwa nini hawatoki hadharani na kusema nitakurudisha kidogo? Nikikurudisha nitakukumbusha kwamba tushamsikia Magori akizungumza kwamba ndani ya uongozi wa Simba baadhi ya watu wa Simba wana changamoto ya afya ya akili. Sasa tujaribu kuangalia taasisi kama hiyo, utasema inaongea lugha moja? Jibu dhahiri shahiri kwamba ni hapana. Lakini tukiacha hivyo tu, jaribu kufikiria kwa akili pana na yenye kuchanganua. Kwa nini mashabiki wa Simba waliokwenda kuataki upande wa mwekezaji mamlaka zimereact kwa haraka? Kwa nini Mangungu anakutana na kadhia nyingi za kusemwa na mashabiki, wala hakuna yoyote ambaye anajishughulisha? Ukweli ni mchungu, lakini tunapaswa tuambizane tu ukweli. Mimi kwa mtazamo wangu si support kile ambacho alikifanya labda mashabiki wa Simba, lakini natamani kuona kile ambacho alikioji mashabiki wa Simba wanapaswa ama uongozi wa Simba unapaswa kujibu kwa hoja. Walisema tajiri apokei simu, wanapaswa kujibu kwa hoja kwamba hapana, hii ipo 1, 2, 3. Kuna watu wakaenda mbali zaidi wakasema kama Simba ina changamoto, Simba haielewani, ndani ya Simba kuna ukata, hakuna fedha, kwa nini uongozi uliokuwa madarakani ukiongozwa na Mangungu upande wa wanachama asitoke hadharani akisema kwamba timu haina pesa, timu hakuna uelewano, hatuongei lugha moja? Unadhani inawezekana kwenye akili tu ya kawaida? Kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza akafanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja maadili. Unaposema kwamba timu haina pesa, dhahiri shahiri unatengeneza attention kubwa, utatengeneza mgawanyiko katika klabu, lakini pia utaisababisha klabu ionekane ni dhaifu. Ukiacha hivyo, utawapa nguvu wapinzani wako kujua wapi wanaweza wakapiga.
Sijui tumeelewana kidogo. Yes, hapa tunajaribu tu kutengeneza taswira, tunajaribu kuchanganua, kuangalia ndani ya Simba tatizo liko wapi. Yeah. Tatizo Simba liko wapi? Ni swali zito, swali mtambuka, lakini kwa sisi ambao tulisoma Cuba tunaweza tukabaini baadhi ya changamoto kutokana na kile ambacho kinaendelea. Ukweli ni kwamba ndani ya Simba uongozi hauongei lugha moja kwa kile ambacho nimekizungumza. Hakuna ushirikiano baina ya upande wa mwekezaji na upande wa wanachama, hakuna. Sijui tumeelewana, hakuna. Lakini pia naweza kukwambia ndani ya Simba kwa kuwa ushirikiano umekuwa ni mdogo, pia pesa hakuna. Utaniuliza kwa nini wewe? Na kujibu sasa. Usiweke swali hapo. Mangungu, mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu wa kikosi cha Simba alitoka hadharani na kuzungumza. Alimtaka Allan Okello Starboy kutoka pale Vipers ya nchini Uganda. Taka Okello Vipers nchini Uganda. Wakashindwa kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba. Tafsiri yake ni nini? Ukimuona mtu anakwenda dukani anauliza hii shilingi ngapi, hana hela huyo. Sikia, ukimuona mtu anakwenda dukani anauliza hii shilingi ngapi, hana pesa. Mangungu akashindwa kumsajili Allan Okello. Hiyo ni tafsiri ya wazi kwamba Simba hakuna pesa. Lakini kwenye tafsiri kwamba hawaongei lugha moja, tushamsikia siku moja Magori akizungumza kwamba watu wana changamoto ya afya ya akili. Lakini ukiacha hivyo, ni hii ambayo ilitokea jana, mashabiki wa Simba mara baada ya kuhoji, imetoka statement haraka, lakini Mangungu amepigwa dikofi, lakini hujaona reaction kubwa ambayo ilichukuliwa. Mangungu amepigwa uwanja Benjamin Mkapa. Simliona? Kuna kiongozi gani wa Simba aliimbiwa kama anavyoimbiwa Mangungu kwenye mchezo wa Esperance de Tunis? Kulikuwa na Magori, kulikuwa na Mangungu. Watoto wanaimba Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki. Mbona wakuimba Magori hawamtaki? Leo hii guswa kidogo mekimbilia. Sitaki kumaliza. Hapana, ni yetu ni kujaribu kutafuta suluhu ya hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Ni nini? Nini kifanyike kuiokoa Simba? Simba ni klabu kubwa, ni klabu yenye mafanikio zaidi kwenye michuano ya kimataifa hapa nchini Tanzania. Hakuna anaweza kukataa hilo, lakini hakukosi changamoto. Sawa, lakini pia nimejaribu kusikitishwa na baadhi pia mashabiki. Mimi mzee wa kusema, nimeliona lazima niseme. Nimeona mara baada ya press ya kwanza kufanyika, baadhi ya mashabiki wakaweka mtazamo wao, lakini baada ya muda fulani pia tukaona press ya pili, kuna watu pia wakaenda kutumia mabango, sijui sasa kama wale walitumwa na klabu kwenda kuitetea klabu, ndio maana wakatumia bango la Simba. Tuseme tu kweli. Kuna watu waligusa, ikatoka statement, wametumia vibaya nembo za klabu pamoja na wadhamini. Lakini baada ya muda mchache pia tukaona kuna group lingine la mashabiki wa Simba na wao pia wakafanya press, wakadefend kile ambacho wamekizungumza mashabiki wenzao. So na wao walitumwa. Tunataka majibu ndani ya Simba waongee lugha moja, jibu la kawaida. Lakini pia kuna wale ambao wanaonekana hawapo upande wa mwekezaji, Hawapo upande wa wanachama, wenyewe wapo katikati. Lengo na mazumuni kuiona timu inafanya vizuri, inatoka stage moja kwenda stage nyingine, inafanya mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji, kila kitu kinakuwa sawa. Pia kundi hilo lipo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia upande wa mashabiki kuna makundi matatu. Kuna kundi la kwanza lina support Mangungu, kuna kundi la pili lina support upande wa mwekezaji, lakini kuna kundi la tatu ambalo lenyewe lipo katikati linachohitaji mafanikio ya klabu, kwa maana kila kitu ambacho kilikuwa kwenye mkataba kinapaswa kutekelezwa ili kuhakikisha timu inakwenda katika level nyingine. Lakini pia wao lengo lao kuu kuona namna ambavyo michakato inatakiwa kuenda, vile ambavyo inatakiwa kwenda. Hawako kwa Mangungu, hawako kwa tajiri. Kwa hiyo kwa mashabiki tumeshuhudia pande tatu. Lakini kwenye uongozi kuna makundi mawili. Lakini pia tujaribu kuangalia. Hii inaonesha dhahiri shahiri upande ambao una 51% upande wa wanachama hauna nguvu ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana mwenyekiti wao hata akipigwa makofi hakuna chochote ambacho kinaweza kuchukuliwa na klabu. Akisemwa hakuna yoyote ataingilia huo ugomvi. Akisengenywa, ina maana hana nguvu, hana mamlaka, hakubariki. Jibu la kawaida tu hilo. Lakini upande mwingine ukigusa tutakuletea ugali. Yes, kwa hiyo kinachoonekana sasa hapa kwa kumalizia, mimi natamani sasa kuona uongozi wa Simba waje mbele na statement ya kueleweka, wakijaribu kujibu hoja na sio kutumia nguvu kubwa kwenye kumnyamazisha mtu ambaye anazungumza ukweli. So hoja inajibiwa kwa hoja. So kama wamezungumza vitu vya msingi ambavyo kimsingi vinahitaji majibu kutoka kwenye uongozi wa Simba, basi uongozi wa Simba unapaswa kujibu hoja, kujaribu kujibu kile ambacho wamekizungumza baadhi ya mashabiki. So hiyo ndio jambo la busara zaidi kuliko kuchukua hatua, kwa sababu kuwachukulia hatua mashabiki kwangu mimi nadhani haijakaa vizuri. Lakini kama wangejaribu sasa kujaribu kujibu kwa hoja na wao waitishe press, wajaribu sasa kuwajibu, bwana nyinyi mlisema 1 2 3, hapana, lipo hivi na hivi na hivi, ushahidi ni hapa, jambo lipo ukweli, kwa sababu hizi ni klabu ambazo hii ni klabu ambayo imekuwa na washabiki wengi na kila mshabiki ana uelewa wake, na ukiacha hivyo kuna watu mashabiki wanauelewa zaidi mpira na wanaielewa zaidi Simba kuliko watu ambao wanaiongoza Simba. Sijui tumeelewana? Kuna mashabiki leo hii wa Simba wanaielewa Simba vizuri kuliko wanavyoelewa wale ambao wamepewa dhamana ya kuiongoza. Kuwa madarakani kwenye klabu ya Simba haimaanishi unaijua Simba vizuri, hapana. Hiyo ni wasfa ambao watu wameamua kukupatia. So nyinyi ambao mpo madarakani kwa sasa, hakuna haja ya kutumia nguvu kubwa kwenye kumnyamazisha mtu anayezungumza ukweli. Mtu anazungumza ukweli, lete hoja mezani, mjibu kwa hoja na yeye atanyamaza. Lakini sio kuwatishia, lakini sio kutumia nguvu kuwanyamazisha, kwa sababu hii ni timu ya mashabiki. Mpira unauma, msimu minne mfululizo bila matokeo, kombe lolote. Wanaweza Manchester United, kuna kina Arsenal, lakini sio katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa Simba na Yanga kinawaka. Yes, nadhani nimejaribu kuweka taswira kidogo hapa na tumeelewana kidogo. Ni kuona uomba tu uongozi wa Simba wajaribu kujibu hoja na sio kutumia nguvu ili kuhakikisha klabu inapata utulivu na kufika katika nchi ya ahadi. Maana kitendo hiki kinaendelea kuchafua taswira nzima ya kikosi cha Simba. Mara chache haya mambo huwaga yakitokea Huwa kuna baadhi ya vitu vinaharibika. Leo hii hata kama kuna masponsa wengine wanatamani kuleta matangazo ndani ya kikosi cha Simba, wanaweza wakarudi nyuma ukiamini kwamba hii timu bado haina muunganiko, hii timu haizungumzi lugha moja, nikiweka pesa yangu pale na kwenda kupata hasara. Kwa hiyo unaweza ukahatarisha vitu vingi kwa hili jambo ambalo uongozi unaweza wakakaa wakalijadili na wakatolea ufafanuzi. So uongozi wa Simba anatakiwa kuja hadharani na kujibu hoja, lakini sio kutumia nguvu na shuruti kuja kunyamazisha wale ambao wanazungumza ukweli. Jina langu ni Funga Meza Junior. Unaweza kunifuatia kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama Funga Meza Junior, tuweze kupiga stori nyingi, lakini pia una nafasi kubwa ya kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii kama KASACO Media, follow, kutapata taarifa mbalimbali pindi tu ambapo tutaziweka. Kama hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Tapi pia ad news pia tunaweka huko. Kuanzia sasa mpaka wakati mwingine, bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.